Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nikiwa kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika tawi la Midizini katika nafasi ya wenyekiti, nikiwa na katibu, nikiwa na wajumbe wa kamati ya siasa wa tawi la Midizini, tukishirikiana na umoja wa kina mama wa Hasanaini, tumeguswa na jambo la ndugu yetu, jirani yetu, mwanachama mwenzetu, kiongozi wetu katika nafasi ya kata, ndugu Hali Ibrahimu ambaye amefikwa na janga hili. Kwa umoja wetu tumeguswa kama wanadamu, tunaishi katika sehemu yenye kupendana kutoka ndani ya nafsi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema pendaneni. Na sisi tunaishi katika mtaa Midizini kupitia Chama cha Mapinduzi, tunasema watu wa Midizini tupendane. Tukipendana tutaoneana huruma. Kwa hiyo hii ni umoja ambayo Mwenyezi Mungu pia amesema, basi tumeguswa, tumeoneana huruma, tukaona tufike kwa pamoja, tukihamasishana katika tawi la Midizini kujitolea. Kutoa ni hazina ambayo unapata duniani na kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu amepatwa na mtihani mzito, tukaona ili kusimamia Chama cha Mapinduzi na sera zake, basi katika kusisitiza upendo, amani ndani ya moyo, tukasema tumkimbilie ndugu yetu na kuja kumpa pole. Sina mengi ya kusema kwa sababu mimi mwenyewe nimeguswa nikiwa kama mmoja katika rafiki wa familia hii. Sina mengi.
Manulati kaa chini hapa, sogea mbele, tuko wengi na wewe njoo kae hapa. Tuko wawili, kaeni hapa kwa mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa hii leo, na tunamshukuru sana kwa kuweza leo kujikusanyia sadaka hii ambayo tumeitoa kwa ndugu zetu hawa waliopatwa na janga la moto la kuunguliwa na nyumba yao yote ambayo hawakutoa hata kitu ndani ya nyumba.
Ni mtihani na msiba ambao umetugusa sote, sio familia ya mzee Ibrahim tu, lakini sisi pia wanataasisi umetugusa pia, kwani ni mzee wetu na ni ndugu zetu na ni binadamu wenzetu. Taasisi yetu sisi pamoja na masuala ya dini, lakini inalenga na kuwasaidia jamii, hususan wazee, wajane, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na mayatima. Ni mara nyingi pale tunapokusanya sadaka zetu za ada ya kila mwezi, huwa tunawasaidia watoto na wazee hao kuwapa chochote kile ambacho tumejaliwa. Mwezi wa Ramadhani tuligawa futari pakti 50 za tambi, tuligawa mchele, tuligawa futari na tuligawa mafuta. Lakini pia tukawashonea watoto 50 nguo za sikukuu. Watoto hawa sio wa kidini yetu tu, lakini ni mchanganyiko wa dini, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tumesajiliwa na serikali chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa maana hiyo hatuchagui dini, hatuchagui kabila. Watoto wote ambao tunaletewa wenye uhitaji sisi tunawasaidia. Na ndio maana leo katika kuwasaidia ndugu zetu hawa tumeenda kuwasaidia hizi tofali ambazo ni 100, mifuko mitatu ya cement ambao wataanzia japokuwa kidogo. Najua haikidhi, lakini kile kidogo tulichojaliwa tumesema tugawane na wenzetu. Wa hadha, salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.